Tunafanya tufanye hivyo? Sina kuuliza, unanipa au haunipi?
Bwana mimi nimeshakwambia mimi mambo yangu ya kazini hayajaenda vizuri kabisa, kichwa changu hakiko sawa.
Hivi uko serious kweli wewe? Sasa kulikuwa na haja gani ya kuniacha mimi naenda bafuni najiandaa mpaka natoka wakati unajua tufanye? Najiandaa kwa ajili ya kufanya alafu hatufanyi kitu. Ilikuwa na maana gani sasa? Ulikuwa na maana gani sasa?
Bwana, mimi nimeshakwambia siko vizuri, mambo yangu ya kazini hayajaenda vizuri. Mambo ya kazini yananichanganya, siko vizuri mimi. Hata hiyo hamu ya kufanya hayo mambo naitoa.
Hivi serious? Serious kabisa. Hivi kwa nini inapofika swala yeye kunipiga miti ili unifly, unienjoy, unifurahishe moyo wangu, unakuwa unazunguka zunguka tu, ueleweki yani. Kazi yangu mimi humkula tu, si ndio?
Sasa mimi nimeshakwambia siko vizuri, nina mawazo. Sasa hata hiyo hamu ya kufanya hayo mambo tunaitoa wapi? Mimi nimeshakwambia siko vizuri.
Hivi kwa nini unashindwa kunitimizia haja zangu? Kwa nini unashindwa kunitimizia haja zangu wewe? Basi sawa, kama umeshindwa kunitimizia haja zangu, acha niende bafuni kamaliziwe haja zangu huko. Acha nikapigwe miti na sabuni na makaroti huko na matango, tutazaa matango huu mwaka.
Mungu akusamee.
Amina. Tena amina kubwa. Ala.
Vipi? Uko sawa?
Iko fresh.
Vipi, mbona kama uko sawa? Una shida?
Iko vizuri.
Halo.
Janeti, kwa nini kila linapofika swala la mimi kukupiga miti, kukutafuna, kukuvuna, unakuwa unanisumbua sumbua, unanizunguka? Tatizo nini?
Hivi kwani wewe ni mtu gani usielewa?
Haya, last week umeniambia uko period. Haya, leo tena nimekuja unaniambia uko period.
Hayo mambo nishakwambia ya kazini, tutamalizana kazini. Tutaongea kesho kazini.
Kwa nini kila inapofika swala la kukuvuna unakuwa unanizungusha, upendi kuvunwa? Halo.
Hayo mambo tulishaongea, tutaongea kazini. Saizi ni usiku.
Halo.
Tutaongea kazini.
Huyo ni nani yani?
Watu wa kazini hao achana nao.
Asa watu wa kazini, kwa nini hujaweka loudspeaker wote tukawasikia?
Sasa loudspeaker, unajua unaongea vitu vya kijinga jinga tu, hamna kitu cha maana alichokiongea. Ni kazini, unajua watu kazini kwetu wanajiendekeza. Yaani kitu kidogo tu mtu anapiga simu.
Kwa nini sasa hujamweka loudspeaker tukamsikia wote?
Sasa nitamweka loudspeaker anaongea vitu gani vya msingi? Yaani asipoona kitu kazini lazima anipigie, hata ikiwa alfajiri atanipigia. Bwana achana naye, tufanye tu mambo yetu. Mimi nimekumisi, nataka mipinduko hapa. Vipi?
Siko sawa.
Hauko sawa, shida nini leo? Maana hujawahi kukosa shida kwenye maisha yako, shida nini?
Ni kama nina homa hivi.
Ah, yaani wewe hujawahi kuja kwangu kwa sawa. Hujawahi, kila ukija hapa upo sawa, upo sawa, shida shida. Yaani kama ungekuwa mwanamke tungesema una vikoba, una sijui kausha damu, una nini. Kila siku uko sawa, leo shida nini?
Ni kama siuelewi mwili wangu, so nilikuwa naomba 30,000 nikafanye vipimo. Sasa nikwambia na shida ile 30,000.
Hilo ndio sawa.
Hiyo tu mke wangu, nikafanye check up, nitakuwa sawa.
Ah, nitafanyaje tena?
Itanisaidia sababu hii hali mwenyewe inanitesa sana.
Haya mambo yasiwe ndo, yani kila siku ndo mwendelezo asijirudie. Nachoka na mimi binadamu. Na mimi nimezaliwa kama wewe.
Hivi ni ugonjwa jamani. Siendi kufanya starehe, kwamba naenda kulala bila chakula, hamna.
Nani huyo?
Achana naye. Mm.
Yaani mpaka sasa hivi saa 8 hii inaenda saa 9 usiku hujarudi nyumbani kwangu. Hujarudi nyumbani kwangu alafu unategemea mimi ndio boy wako niwe nakufungulia mlango all the time, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini. Naomba usirudi hapa. Sitofungua mlango. Naomba ulale huko huko, usije hapa. Sitofungua mlango kwa mtu kama wewe. Sifungui mlango. Naomba ulale huko huko ulipo. Wewe unaendekeza umalaya. Umalaya kwako ndo faida, si ndio?
Mm.
Kaa huko huko sasa.
Sawa.
Jibu hivyo hivyo dry, umeelewa? Sawa, kaa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, nielewe hivyo hivyo. Kaa huko huko.
Hey.
Niambie.
Vipi?
Mpuzi uachana naye.
Sawa, niambie.
Kwani leo una abiria wa usiku?
Ah, bilio nao sema kwa vile niko na wewe hapa, sidhani kama nitaondoka.
Nani huyo?
Ni mama yangu. Nilimwambia anaumwa ndo anataka aniulize naendeleaje.
Subiri. Tuiheshimu kazi.
Ah, sija kafika
No, nishampiga pini.
kabisa.
Pini yangu unaielewa? Mimi unanijua?
Ah, nakujua sema si unajua kuna vitu ambavyo
Niachie mimi.
kabisa.
Thank you baby.
Mm.
Asante. Ngoja basi niwahi. Ngoja niwahi mara moja nikashughulikia hili sawa? Baadaye. Oh, baby. Thank you. Bye. Okay, baby. Bye. Baadaye.
Vipi? Labda tu unataka labda tuendelee raundi ya pili kama utojali.
Bwana, babe bana, usiwe na pupa.
Ah, kwa nini tena?
Mimi ni wako. Usiwe na pupa, mimi ni wako.
Sawa, ila so poa. Ya, naelewa, ila umeniambia jamaa yupo, so naweza nikawa free. Vipi tena? Vipi tena?
Relax, usiogope.
Oh.
Kuwa huru. Saa ngapi kwani? Saa 10.
Jamaa, si umeniambia fresh tu.
Relax. Niachie mimi. Relax. Nani? Nani wewe? We nani?
Karata mmeo, mfungulie mke wangu.
Lala huko huko. Wewe unajifanya mwendawazimu. Nimekupigia simu toka saa 7, sio saa 8, unarudia mimi nyumbani saa 11. Kaa huko huko.
Wewe unifanya mwehu, kaa huko huko ninavyokuambia. Yaani kaa huko huko. Mimi sifungui mlango leo.
Baby, hebu acha uswahili mfungulie bwana mke wangu.
Bora niendelee kuwa Mswahili, sifungui, kaa huko huko. Mimi nimezoea hizi shida zangu. Kulala mwenyewe nimezoea. Hii ndoa niliolewa ili nikae mwenyewe. Acha nikae.
Acha uswahili mke wangu, mfungulie basi mama watoto.
Bora niwe Mswahili, hakuna cha mama watoto wala baba watoto hapa. Nenda huko huko ulipokuwa. Sifungui mlango. Wewe unifanya mwehu? Ulinioa mimi ili nikae mwenyewe humu kama msukule ili hela zako ziingie. Kaa huko huko.
Hapa nje kuna mbu, mimi nitakaa hivi mpaka saa ngapi?
Mbu hawa tunaweza kuwaua kwa mkono, majini yaje ya kuinua hapo ya kufanya anavyotaka yenyewe.
Bwana ai, tulia bwana.
Sifungui mlango.
Naona kama mimi naonewa tu, kama mbwai na iwe mbwai.
Kwani mimi unionei? Mimi niliolewa nije nikae mwenyewe humu ndani kama zimwi au umeniweka mimi msukule wako ndio upate hela kupitia mimi?
Wewe una kisirani.
Sawa. Mimi nimezoea kukaa mwenyewe, acha nikae, nalala mwenyewe, nitalala majini, majini atanishughulikia fresh.
Kwenda.
Wewe siwezi kufanya kazi kama mwanaume.
Lala peke yako bwana.
Toka bwana.
Kama unakuwa kama umenioa wewe bwana. Sio nilikupata wapi wewe?
Nikuoa.
Wanawake wakutafutiwa hawa. Mimi nakwambia wewe utakuja kunikumbuka wewe. Lala peke yako hapo nyumba yangu. Jinga mpumbavu wewe. Usiku sasa mimi naenda wapi sasa? Ah. Sijui nitafanyaje maisha haya sasa. Nikibakwa.